Kwenye uchumi wetu, mabadiliko kila mahali, mabadiliko kwenye bunge letu, mabadiliko kila mahali yameombwa. Tumeshuhudia uchaguzi wa 2015, mgombea mmoja na mkumbuka Chadema alikuwa anaitwa Lowassa, marehemu Lowassa alikuwa anasema Lowassa mabadiliko, mabadiliko Lowassa. Ile tukisema Lowassa mabadiliko ilimbeba kwa nguvu kubwa mno, hata watu wakumkubali na ilikuwa sasa tu simple, kwa sababu Watanzania wanataka mabadiliko. Kwa aje mtu ambaye
Anawaza kuleta mabadiliko kwa nchi yetu, kwa sababu tunakaa na katiba ya mwaka 77.
Mwaka 77 leo ni miaka mingapi? Zaidi ya miaka 50. Inakaribia miaka 50. Je,
hatuna vitu vingine vya kubadilisha ambavyo tupate katiba nyingine mpya yenye uwezo kutupa vitu vya muhimu na vipya? Watu wabadilika. Waliokuwepo miaka hiyo, waliokuwa watu wazima miaka 77, wengi wao sasa hivi ni marehemu,
na hata waliobaki wako hai ni wazee mno kiasi kwamba watu kumwambia pengine aingie kwenye uongozi wa nchi yetu kwa sera na muono wa enzi hizo, hawezi.
Population ya watu ilikuwa ni ndogo, mahitaji ya nchi yalikuwa ni madogo, uchumi wake ulikuwa wa chini sana, teknolojia ilikuwa bado kabisa. Sasa tunahitaji mtu atakayekuja madarakani
anayeamini mabadiliko, na anaamini mabadiliko sio dhambi wala kosa la jinai.
Anaamini lazima tubadilishe mambo yetu yaendane na wakati uliopo. Hata kama mtu anakula wali kila siku, hata kama wali mtamu kiasi gani, kuna siku utakuchosha, utamani ubadilishe ule hata ugali. Kwa mabadiliko yanaweza kumbeba kiongozi yoyote anayewaza kwamba akiwa rais atatupa mabadiliko hayo. Na ni mtu ambaye lazima awe mtu ambaye anasikiliza watu. Awe ni mtu anayesikiliza watu, anayesikiliza watu. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba chama kisichosikiliza watu kitakuja kuja kulia kilio ambacho atakosekana wa kukifuta machozi. Na mimi narudia kusema, nadhani ni muhimu kama chama cha siasa, siasa hutaifanya nje ya watu, na watu wanahuruka, ukiwasikiliza wanajifili kwamba hiyo jambo lako ambalo unataka ulifanya ni la wao pia. Lakini mtu usipomsikiliza anaona, bwana mimi naongea hujanisikiliza, basi endelea mwenyewe, mimi anakaa pembeni. Kwa hiyo tunashuhudia haya watu kutopiga kura kwa sababu hawajasikilizwa. Kwa nadhani ni muhimu kutoziba masikio yetu, tufumbue masikio kama vyama vya siasa ambao tunataka tufanye kazi na kueneza vyama vyetu na kupata wafuasi wengi wa huko chini, kuwasikiliza malalamiko yao, kuwasikiliza maoni yao, kusikiliza hoja zao. Chama kinachosikiliza maoni ya watu kinapata uungwaji mkono sana wananchi. Na tukipata kiongozi mwenye uwezo, mwenye uvumilivu, mwenye neema ya kusikiliza watu, kusikiliza matatizo ya watu, kusikiliza maoni ya watu, iwe ni maoni yakiwa kwenye mikutano ya hadhara, maoni kwa njia ya simu, maoni kwa njia ya social media, maoni kwa njia ya kuona ana kwa ana kwenye mikutano. Tukimpata kiongozi namna hiyo, anaweza kuongoza kutokea kwenye mioyo ya watu.
Kwa sababu unapokuwa kiongozi mkuu unaweza usiyajue yanayoendelea kule mtaani, lakini wale watu wanajua nini kinaendelea mtaani na wanataka nini. Sasa tumpate kiongozi mwenye sifa hizo, mwenye uwezo kusikiliza watu. Watu wanasema no reform no election.
Kwa mtu ambaye anafikiria vizuri kuhusu hii reforms, ni hitaji la miaka mingi sana, miaka zaidi ya 30 iliyopita. Reforms kama ambazo zimeombwa kwenye maeneo mbalimbali mengi tu, maeneo ya kiuchumi, maeneo ya kisiasa, yameombwa mabadiliko. Yameombwa haya na wananchi wenyewe, sio chama cha siasa. Ikitokea chama cha siasa kimedakia haya mawazo ya wananchi, Basi chama hicho kimesikiliza wananchi wanataka nini, kikaamua kubeba wananchi ili kuyafanyia kazi. Tangu 92 tume mbalimbali ziliundwa. Tume ya Jaji Nyalali, tume ya Jaji Maki Bomani, tume ya Jaji Kisanga, tume ya Jaji Warioba, zote hizo ni reforms na zimekataliwa. Kwa hiyo reforms zimekuwa nyingi kulingana na uhitaji na wakati, zimekuwa nyingi na wananchi wameona tusiendelee kwenda huko mbele, tufanye reforms, tufanye mabadiliko. Kiongozi anayesikiliza wananchi wanataka mabadiliko, wanataka reforms, anaweza kuwa kiongozi bora sana wa taifa letu na kuwa kiongozi ambaye ni kiongozi wa watu, kiongozi wa wananchi, mwenye sikio la kusikiliza hao unaowaongoza. Hawa sio kenge, sio mbuzi, sio bata, sio bubu, wanaweza kusema na wamepewa uhuru, bahati nzuri na katiba yetu, uhuru wa kujieleza na kutoa maoni. Kwa hiyo mabadiliko hayo ambayo yameombwa na wananchi, Chadema wamedakia, wakasema no reforms no election.
Sasa kwa sababu imesema chama cha siasa, chama kinzani kinaweza kisikubali,
Lakini walivyosema wananchi, wako wengine wa CCM, yakitokea mabadiliko haya si tu msaada kwa chama cha Chadema,
na hakika ni msaada kwa nchi na msaada kwa wana CCM pia na vyama vingine vya siasa,
wala sio haya mabadiliko yanayodai Chadema kwamba yabadilishe katiba ya Chadema au yawape nafasi wao kushinda. No, uchaguzi uko pale pale, sera ziko pale pale, ila tu tuweke uwanja sawa kwenye mambo yetu ya kisheria, mambo ya kikanuni, mambo ya kikatiba, ili kuwapa nafasi wananchi, kuwapa nafasi wananchi ambao hao kwa katiba ndio wamepewa majukumu ya kuileta serikali. Serikali itapata mamlaka yake yote kutokea kwa wananchi. Wananchi wapate power ya kumwingiza huyu kwa masharti ya maelekezo ya katiba. Asipotimiza wajibu wanaotaka wananchi, wananchi hao wawe na power pia ya kumchomoa, ili viongozi hao wasiwe mungu watu, wawaheshimu wananchi na wanaweza kubadilisha muda wote ule, kuongeza ushindani kwenye mambo ya uongozi, lakini mwisho wa siku wafaidika wakuu ni wananchi wa chini.
Sasa mabadiliko haya kwa sababu yamerukiwa na chama cha siasa, sasa Chadema, yanaonekana ni kama sasa haya bwana tusiyasikilize bwana haya, lakini naweza kusema wazi kwamba Chadema wameyakuta maombi haya, miaka yameombwa na miaka na miaka, wameona labda ni mlango tu wa kuingilia ili kupata uungwaji mkono wa watu wengi waliodai mambo hayo muda mrefu, kiasi kwamba haikatazwi. Hata chama kingine na nyinyi mnaweza mkaomba hiyo hiyo, kwa sababu nasikia hii no reform election kila chama kinaiomba, lakini kwa staili yake. Ukisikia Chauma na yeye wanasema
no reform no election, lakini kwa staili yake. Ukisikia ACT Wazalendo wanasema yenyewe kwa no reform no election, lakini kwa staili yake. Hata CCM kuna 4R wanaomba reforms, no reform no election. Nafikiri kwao ndo inaweza ikawa ni hitaji lao kubwa sana, hasa kwa upande wa udiwani na ubunge na watu wengine wa kawaida, kuona kwamba mnahitaji reforms ili tufanye uchaguzi ambao kwanza ndani ya chama tuwasaidia kuwapata viongozi wanaowataka, sio wa kuletewa ndani ya chama chenyewe. Lakini cha pili, kwa taifa wawe na uhuru kumpata mtu ambaye wanamuona huyu ni mwanajamii mwenzao, ana capacity ya kuwasaidia na kuyatimiza yale yaliyo ndani ya sera ya vyama vyenyewe. Mimi niombe tena, vyama vya siasa kaeni, mtuletee kiongozi mwenye uwezo kuwa mkuu wa nchi, kiongozi wa serikali na amiri jeshi mkuu. Ila mpaka sasa mimi Mwanamapinduzi nasema hatujapata bado mgombea urais, hatujapata, sio mgombea, hatujapata bado mtu ambaye wananchi watamchagua kuwa rais wao 2025. Jipangeni.
Asante, nilikuwa na maswali kidogo.
Ndio.
Askofu, kutokana na kitu ambacho umezungumza.
Mpina ni mmoja kati ya wanasiasa ambao wanakubalika sana kutokana na siasa zake ambazo amekuwa akizifanya, lakini akaona kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimemtema, akaona aingie ACT Wazalendo, amebadilisha tu jukwaa. Kwa nini unahisi kwamba hatoshelezi kwenye kiatu cha urais ikiwa siasa ambazo